For the public consumption. Gentleman is here.
Wanufaika wa mali za Michael Jackson, mama yake mzazi huyo anaitwa Catherine na watoto wake watatu Paris, Prince na Biggie, hawataendelea kupata fedha zozote kama gawio toka kwenye vyanzo vya msanii huyo mpaka pale ambapo kesi ambayo bado inachukua nafasi kati ya wasimamizi wa mali pamoja na IRS, yani mamlaka ya mapato Marekani, kuwa imemalizika. Katika taarifa walioipata jarida la People imeeleza kuwa wasimamizi wa mali za Michael Jackson wameamua kusitisha mgawanyo wa mapato ya msanii huyo kwenda kwa familia yake, na hii ni kutokana na kesi inayokabili kwa muda. Kesi baina pande hizi mbili ilianza pale ambapo mamlaka ya mapato Marekani IRS kufanya uchunguzi na kubaini kuwa kuna madudu katika uendeshwaji wa mali za mfalme huyo wa pop, ikiwemo ufichwaji na kushushwa thamani mali husika ili kukwepa kodi, ambapo katika shtaka lao upande wa usimamizi wa mali husika walidaiwa kiasi cha fedha dola milioni 700 kama kodi na fine kwa ujumla. Mwaka 2021 wasimamizi wa mali walipinga tathmini hizo na kushinda kesi katika mahakama kodi, na tangu wakati huo wasimamizi hao waliwasilisha ombi la kuangalia upya kwa thamani ya maijageni catalog za muziki za Michael Jackson ambazo zipo chini ya Sony Music ambayo bado inasubiriwa. Kwa hivyo thamani ya mali kwa ajili ya kodi haijapangwa. Mara itakapowekwa wazi, IRS na wasimamizi wa mali wanahitaji kukubaliana kuhusu thamani ya upunguzaji kodi kabla ya hukumu ya mwisho kutolewa, wakati mchakato huo ukichukua nafasi. Mawakili waliomba sehemu ya mali ibaki chini ya usimamizi huku masuala mengine ya kisheria yakitatuliwa ili mgawanyo uendelee kufanyika katika mfuko wa familia ya Michael Jackson. John Branca na John McCrane, wasimamizi wa mali za nyota wa pop, walikataa ombi hilo kwa sababu hawawezi kuamua ni kiasi gani kinaweza kugawiwa salama kwa wakati huu kulingana na hati husika. Aidha, kulingana na mfuko wa trust, inapaswa 20% ya mali inavyothaminiwa kwa madhumuni ya kodi, mali ya shirikisho igawiwe kwa hisani kabla ya mali nyingine zilizobaki kugawiwa kwa masuala mengine, yani mifuko midogo midogo, utatuzi wa mzozo ambao ni muhimu ili kubaini mchango wa hisani. Mpaka wakati huo, wasimamizi wanapendekeza kwamba vyanzo vya mapato vya msanii huyo yatoe mahitaji ya watoto na mama yake kupitia mfuko wa familia uliowekwa tangu mwanzo. Hili limefuatia wakati ambao miezi miwili iliyopita mama mzazi wa marehemu Michael Jackson alimjibu kisheria mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Michael Jackson aliyetaka mama huyo kuzuiliwa na mahakama kutokutumia fedha za baba yake kwa ajili ya kulipa gharama ya kesi aliyoifungua dhidi ya kampuni ya Sony kuhusiana na kuuzwa kwa haki miliki za msanii huyo. Hiyo ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the